Kitengo cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi kwa maarufu kinajulikana kama DHU, kwa urefu ni Dispute Handling Unit. Kitengo hiki kimeanzishwa chini ya sheria ya mahusiano kazini, sheria namba 1 ya mwaka 2005. Katika sheria hii kifungu cha 72 ndicho ambacho kilichoanzisha kitengo hichi, na kitengo kimeanzishwa kwa madhumuni ya kuimarisha mahusiano mema kazini, yani baina ya mahusiano mazuri baina ya waajiri na wafanyakazi. Na majukumu makubwa ya kitengo hiki ni kupokea na kuratibu migogoro ya kazi, na ile migogoro ya kazi inayopokelewa hapa katika kitengo inaratibiwa kwa kusajiliwa na baadaye kwa kufunguliwa majalada na kuanza katika harakati zake za usuluhishi. Lakini vile vile baada ya kupokea na kuratibu migogoro ya kazi, kusuluhisha migogoro ya kazi ambayo inapokelewa na kitengo. Na jengine ni kuamua migogoro ya kazi ambayo imeshindwa kusuluhishwa. Na jengine ni kuimarisha au kutoa elimu ya mambo ya utatuzi wa migogoro kwa jamii. Kwa hiyo katika kutoa elimu tunatumia vyombo mbalimbali, ikiwa ni vyombo vya habari, ikiwa ni magazeti na vipindi tofauti vya radio na TV kwa ajili ya kufikisha hii elimu ya utatuzi wa migogoro ya kazi kwa jamii, hususan wafanyakazi na waajiri. Kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi wa Julai, Agosti na Septemba mwaka huu wa 2023, kitengo hiki cha usuluhishi na utatuzi wa migogoro ya kazi kimepokea jumla ya malalamiko au migogoro ya kazi 66 kwa mgawanyo wa migogoro 27 kwa mwezi wa Julai. Katika mwezi wa Agosti tumepokea migogoro 25 na mwezi wa Septemba tumepokea migogoro 14. Kati ya migogoro hiyo kwa asilimia kubwa tunaona kwamba inatokea katika sekta ya mahoteli na migahawa. Hiyo ndio sekta ambayo inaongoza kwa kiwango kikubwa kuleta malalamiko au kutokea migogoro ya kazi katika sehemu hizo. Lakini vile vile inafuatiwa na sekta ya ulinzi, tunasema hizi security services. Kuna taasisi za ulinzi za binafsi ambazo zipo, tunaona katika taasisi mbalimbali walinzi wa kujitegemea. Kwa hiyo taasisi zile nazo zinaongoza ikianziwa na hiyo mahoteli na migahawa. Kwa hiyo taasisi inayofuatia na migogoro ya kazi kwa mingi ni hizo taasisi za ulinzi ambazo kwa kiasi kikubwa tunaona migogoro yao inahusu kutokulipwa kwa mishahara wafanyakazi, manake ni kunakuwa na muda mrefu wafanyakazi hawalipwi mishahara yao. Kitengo katika mafanikio yake ni kufanikiwa kusuluhisha migogoro ya kazi ambayo inapokelewa na kitengo. Kwa mfano, nikionyesha mafanikio hayo katika mwezi wa Julai ambapo tulipokea migogoro ya kazi 25, tulifanikiwa kumaliza migogoro 7 katika hatua ya usuluhishi. Nikizungumza hatua ya usuluhishi, namaanisha kwamba ni ile hatua ambayo kwa awali tunapopokea migogoro ya kazi tunasikiliza katika hatua hiyo ya usuluhishi ambayo ni mazungumzo ya hiari baina ya pande mbili zile zenye mgogoro. Kwa hiyo tukishakupokea malalamiko au mgogoro wa kazi, na baada ya kuratibu na kusajili, tunazikutanisha pande mbili husika, yani upande wa mwajiri na upande wa mfanyakazi, na pale tunafanyika mazungumzo ya mapatano baina ya pande mbili. Kwa hiyo lazima mgogoro unapokuja katika hatua usuluhishi katika kitengo, hatua ya mwanzo inatakiwa ipite katika hatua ya usuluhishi. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tunafanikiwa kumaliza migogoro katika hatua ya usuluhishi. Na kwa mwezi Agosti katika migogoro iliyopokelewa, basi asilimia kubwa tumemaliza katika hatua ya usuluhishi. Kwa hiyo moja ya mafanikio ya kitengo ni kumaliza migogoro katika hatua ya usuluhishi, ambao ni katika yale madhumuni yaliyoanzishwa hichi kitengo, ni kuimarisha mahusiano mazuri baina ya wafanyakazi na waajiri. Kwa hiyo kwa usuluhishi tunafanikiwa kuimarisha yale mahusiano kwa sababu inakuwa hakuna uadui, kunakuwa pande husika zinaondoka hali ya kuwa zimeridhiana wote wawili. Kwa hiyo kuna baadhi unakuta wanarudi kazini na kuendelea na kazi, na kuna wengine wanalipwa stahiki zao na yale mahusiano yao yanakuwa hayajaharibika. Jengine vile vile katika mafanikio tunamaliza migogoro katika hatua ya uamuzi Nikisema uamuzi namaanisha kwamba tunasikiliza pande mbili za mgogoro na tunathibitisha, yani zile pande zinatakiwa zitoe ushahidi kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho wanakidai. Kwa hiyo mwisho wake tunatoa maamuzi. Kwa hiyo tunapofanikiwa kuyamaliza katika hatua ya uamuzi, kuna wengine ambao wengi ambao wanaridhika na maamuzi yale, lakini ni wachache ambao hawaridhiki na maamuzi yale na wanakwenda kwenye Mahakama Kuu kwa ajili ya kuomba mapitio ya yale uamuzi. Kwa hiyo lengo linafikiwa la kuanzishwa kitengo, kwa sababu lengo ni kumaliza migogoro katika hatua ya mazungumzo ya usuluhishi, lakini kumaliza ndani ya muda mfupi, na tunafanikiwa kwa hili sihaba, kwa asilimia kubwa migogoro inamalizika katika hatua ya usuluhishi. Lakini vile vile katika mafanikio ambayo tunayapata, tunafanikiwa kueleza au kutoa elimu kwa jamii. Zile pande zinapokuja katika haya mashauri, tunaposikiliza tunatoa na ushauri juu yao, ikiwa kwa mfanyakazi, kwa mwajiri, kwa zile taratibu au ambazo zilikosewa katika ule mgogoro. Kwa hiyo tunatoa ushauri nini ambacho kinapaswa kifanyike. Kwa hiyo unakuta anapokuja katika vikao vya usuluhishi au vikao vya uamuzi, basi anafanikiwa kupata elimu ambayo kwa kiasi gani sheria inatakiwa ifuatwe na namna gani utaratibu wa kisheria unatakiwa ufuatwe katika kuimarisha yale mahusiano katika sehemu za kazi, kwa sababu mwajiri hatakiwi kufanya anavyotaka yeye, anatakiwa ufuate utaratibu. Lakini vile vile na mfanyakazi naye anatakiwa afuate utaratibu ambao umewekwa katika sheria. Kwa hiyo tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwapa elimu hiyo. Lakini kwenye mafanikio kuna na changamoto. Changamoto ambazo tunakumbana nazo kwa sasa, unakuta watu walalamikiwa wengi ambao kwa kiasi kikubwa ni waajiri, hasa katika hizi sekta za ujenzi na ulinzi, unakuta hatupi mashirikiano mazuri. Tunapopeleka hati za wito, wanakuwa hawataki kuzipokea, lakini wanaozipokea wanakuwa hawaji katika kitengo. Kwa hiyo lile lengo letu la kuimarisha yale mahusiano mazuri baina ya wafanyakazi na waajiri linakuwa halifikiwi, kwa sababu tunataka mtu anayelalamikiwa afike ili tuweze kuwaweka pamoja na kufanya mazungumzo au kuwapatanisha. Lakini inapokuja upande mmoja hautoi ushirikiano wa kuhudhuria katika kitengo kwa ajili ya ule wito ambao tumeupeleka, unakuta sasa kitengo kinabidi kiamue katika hatua ya awali, kitu ambacho sio kizuri. Uzuri wake maana yake ni kupatanisha ili wale pande mbili tuone zimepatana na yale mahusiano yameimarika. Lakini inapokosekana ushirikiano huo, inabidi kitengo kitoe uamuzi, jambo ambalo ilikuwa ni hatua ya pili. Kwa hiyo kwa hili nitoe wito kwa wadau, ikiwa ni wafanyakazi au waajiri, wanapopokea wito wa kitengo, basi tunapenda zaidi wa uheshimu wito huo waje, kwa sababu kukaa pamoja na kujua tatizo lilitokea wapi, basi pia ni mojawapo ya kuweza kukinga matatizo mengine yasitokee.